Shindano la mwaka huu la mwanamitindo wa kaunti ya Laikipia maarufu kama Miss Tourism Laikipia limezinduliwa na mke wa gavana wa kaunti hiyo Maria Mbeneka. Bi Mbeneka amesema kuwa kaunti ya Laikipia imeorodheshwa kama mojawapo ya maeneo yanayovutia watalii kote duniani. Ni taarifa ambayo unaipata hivi sasa tu kutoka kule Laikipia, ambapo wengi sana wamekuwa wakiibukia kwamba kufika kule Laikipia kutazama hali iko namna gani, ambapo mashindano ya mwaka huu ya mwanamitindo katika kaunti ya Laikipia maarufu kama Miss Laikipia Tourism imezinduliwa na mke wa gavana wa kaunti hiyo Maria Mbeneka. Bi Mbeneka amesema kuwa kaunti ya Laikipia imeorodheshwa kama mojawapo ya maeneo yanayovutia watalii kote duniani.
Tourism Kenya has recognized.
Easily.
So it's from the right coming to the left.
Yeah.
Okay.
So you have a big head, definitely.
Mine is a standard.
So you.
Now,
Oh, it's a wow. A bit heavy.
kwa ground. Thank you very much. I will hand over a certificate from Miss Tourism Kenya nominating and confirming that the First Lady Laikipia is the patron, so that she can nurture the girls, she can chaperone the girls, she can model the girls to be responsible ladies in this county and this country, kwa sababu it is very likely, and it had happened earlier, that we can have even Miss Tourism Kenya coming from Laikipia County.
Everybody in Laikipia who is interested in participating, every young lady who is interested in participating in Miss Tourism, we are looking for you. We are looking for a bright, energetic, innovative person who is going to be able to sell Laikipia, not just from the face value, but what we have to offer, because Laikipia is a great destination. We have a lot of products. We have a lot to see, and it is basically the only thing that we don't have is a beach and the ocean, but everything else is here in Laikipia. And we want to sell Laikipia through the eyes of someone who knows and loves Laikipia.
Naam, mtazamaji, katika